Hadhara hii, ndugu mgeni rasmi, ni mchanganyiko wa viongozi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Katavi pamoja na maeneo mengine ya Tanzania waliokuja kukusanyika kwa ajili ya maadhimisho ya wiki ya wazazi kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, katika maadhimisho haya tumejipangia shughuli mbalimbali za kufanya. Moja ya shughuli hizo ni kuwa na kongamano hili la malezi na maadili. Msingi wa kongamano hili ni kanuni ya jumuiya yetu ambayo katika majukumu tuliyopewa kwenye kanuni tumepewa jukumu la kusimamia malezi na maadili katika taifa letu. Na ningependa nisisitize hapa, si maadili ndani ya Chama cha Mapinduzi, ni maadili na malezi katika taifa letu. Na ukisoma katika majukumu yetu katika ibara ya 4, shughuli yetu pia ni kusimamia malezi mema. Lakini ukisoma katika jukumu la 5, kueleza, kufafanua na kusimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa sera ya malezi kwa watoto na vijana wa Tanzania. Lakini ndugu mgeni rasmi, jukumu la 8 ni kusimamia maadili ya taifa ili kujenga msingi wa taifa bora.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza Jumuiya ya Wazazi kwa kuitisha kongamano hili la kuzungumzia malezi na maadili. Na lazima nikiri, nimekuwepo kwenye hiki chama kwa muda, sijawahi kuona kongamano kubwa lililojadili jukumu la kazi za jumuiya. Kongamano kubwa kama hili, hongereni sana. Somo tunalojifunza leo, tunalolijadili leo ni somo muhimu sana. Somo hili linahusu malezi na maadili. Neno maadili ni neno zuri. Ukiangalia vitabu vya dini, ukisoma Qurani, ukisoma Biblia, hata ukisoma vitabu vya Kihindu kinachoitwa Gita, maadili ni jambo jema, na jambo jema huwezi kulihusisha na jambo baya. Hakuna maadili mabaya, kuna malezi mabaya, kuna tabia mbaya, kuna mwenendo mbaya, lakini hakuna maadili mabaya. Maadili yanapatikana kutokana na malezi, yanapatikana kutokana na mafunzo. Na wanaofanya kazi hii ya kujenga malezi mema na maadili, kwanza ni familia. Ndio maana tunasema malezi. Pili, jamii kwa ujumla wake ina dhamana ya kujenga maadili kupitia malezi. Tatu, tunapokwenda shuleni, kwenye vyuo, tangu shule za kindergarten mpaka tunapofika vyuo vikuu, ni sehemu ya malezi yanayojenga maadili. Hatusemi kuna maadili mabaya, ila tunasema kuna mmomonyoko wa maadili. Maanake kiwango cha maadili kimeshuka, kwa sababu maadili ni jambo jema, jambo zuri. Na hata hivi leo Baba wa Taifa tangu amefariki ni miaka mingapi? 25, 28 hivi, lakini bado yu hai, na yu hai kwa sababu moja tu, alikuwa kiongozi mwadilifu.
Na ndio maana kila wakati tukitoa mfano au tukitaka kurekebisha jambo, tutasema hivi: Mwalimu alisema hivi, Mwalimu alikataa hili, Mwalimu alitupa nasaha akasema hivi, kwa sababu alikuwa ni mfano bora wa uadilifu kwa kauli zake, kwa vitendo vyake na kwa maisha yake. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mfano mzuri wa uadilifu. Ndio maana tangu amefariki ni miaka 28 hivi, na karibia 30, lakini yu hai miongoni mwetu kwa sababu ya uadilifu wake.